Mheshimiwa Vita Kawawa,
Asante sana Mheshimiwa Spika.
mjumbe wa zamani wa Bodi ya Tumbaku.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wakulima wa tumbaku wanalipa district cess, lakini pia wanalipa tozo ile ya vyama vikuu vya ushirika na chama cha msingi. Lakini imesikika mwaka huu pia kwamba wakulima wa tumbaku watakatwa na TRA kodi katika mauzo yao ya tumbaku. Nataka kujua serikali, swala hili ni kweli au sio kweli?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi kabisa ni kweli au sio kweli? Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Vita Kawawa. Ni kweli bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika lilipitisha utekelezaji wa sheria ya withholding tax ya 2% kwenye mazao ya kilimo. Lakini kama wizara hatua tuliochukua kwamba mjengeko wa bei ya tumbaku huamuliwa kati ya mwezi wa pili, wa tatu na wa nne. Wakati mjengeko wa bei ya mauzo ya mwaka huu yamepitishwa, swala la withholding tax halikuwepo. Kama wizara tumesha communicate na wenzetu wa Wizara ya Fedha, tumewaandikia ili tuone namna gani utekelezaji wa sheria hii uweze kuwa withhold, kwa sababu mjengeko wa bei haukuhusisha withholding tax ya 2%. Jambo hili liko katika mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Niwahakikishie tu kwamba tutafikia mwafaka na kuweza kulinda maslahi ya wakulima katika eneo hili.
Wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ya budget, mnapaswa kuwa makini sana katika kazi zenu, kwa sababu mambo yakifika hapa sisi tunaamini kamati. Mkiendelea hivi nitaifumua hiyo kamati ya budget. Tumeweka watu tunaowaamini sana mle kwenye kamati ile, lakini kama mnakwenda kule mnalalala na kupitisha tu vitu vya kienyeji yenyeji, mnatuponza. Mnapitishaje kitu kama hiyo bwana?